Fundi,
Naam boss.
hili ni la wapi? La hapa, hili la hapa hili. Vipi hapo bado?
Hii ndo tunamalizia malizia hapa.
Aisee, hiyo jitahidini maana hizo zinatakiwa ziondoke leo. Yaani mwenyewe ameanza kuziulizia toka jana. Na ile vipi tayari?
Ile pale bado ndo hii tunamalizia tu, kutoka hapo tunafanyia kazi ile pale.
Sasa jitahidini. Nafikiri hii hapa hii tungeiacha kwanza kwa sababu hata vibali vyake bado japo vinakuja leo. Kwa hiyo nyie hangaikeni kwanza na hizo kwa sababu hizo ndo muhimu zinatakiwa kutoka. Ziondoke leo. Hii bwana.
Mkuu. Hizi ndio zile spare ambazo zilikuwa zinahitajika.
Hizi zote si ziko store?
Hizi zipo store.
Basi ziagizeni. Ziagizeni zije hapa mfanye kazi mapema bwana.
Sawa sawa.
Hizi pikipiki naomba uzisimamie zitaondoka leo.
Haina shida.
Sawa?
Haya.
Bana, hii nafikiri mpaka vibali vyake vitakapokuja tutavishughulikia. Jitahidini kwenye hiyo bwana.
Mwanangu, mimi hata usinitegemee mshikaji wangu.
Yaani wewe ndo nakutegemea sana mwanangu.
Yaani usiniweke kabisa kwenye ratiba zako.
Yaani wewe ndo nakutegemea sana.
Oh.
Sababu bila wewe uone kama company itapungua.
Hamna mwanangu, mimi mwenyewe najijua. So mimi siwezi kuacha mgodi afu nikaenda huko tu bila sababu za msingi mwanangu.
Sikiliza mwanangu nikwambie. Si kesho tunaenda. Sawa. Ila sasa cha kufanya usisahau kumtafuta Jaki.
Hilo la Jaki niachie mimi. Yaani leo nitaongea naye.
Ila swala la huyu, huyu tunaenda naye.
Jamaa
Huyu hana lolote miayusho tu azingua.
Mimi simtegemea wanangu, mimi sina wapanga kabisa. Unafikiri wanangu bi mkubwa kinikabidhi mgodi ule wanangu, mimi nawaacha nyinyi.
Poa, sasa.
Nawapanga.
Oya.
Poa, hamna noma.
Haina noma.
Kesho.
Fresh.
Oya wewe, simamisha nikojoe basi mwanangu, simamisha nikojoe basi. Oh, simamisha na kojoa muhumu mwanangu.
Usikojoe mwanangu, kausha bwana, kausha.
Simamisha basi mwanangu, hajabanwa.
Hapo hapana, sawa, kausha, nasimamisha.
Nyewe vijana, kwa nini mnakuwa sio wastaarabu? Mmenimwagia maji pale, bado unashuka na kwenda kukojoa kwenye mazao yangu kwa sababu gani?
Afu we mama vipi we?
Kwa hiyo ni mimi ni bado na mkojo nishindwe kukojoa kisa majani. Ah, mazao majani majani. Eh, mwachana, wewe una akili kweli?
Mimi sina akili.
Wewe unahisi una akili?
Mimi sina akili.
Una akili wewe.
Ila wewe ndio mwenye akili kukojoa kwenye mazao yangu pale. Kwa sababu umenisaidia kulima.
Afu sikia, sikujui, unijui. Mimi nimekuja hapa kumaliza haja yangu, nishamaliza. Umemwagiwa maji, umefanywa nini utajua wewe. Hujaoga ndio maana umeogeshwa.
Ah. Kwa hiyo ndio jeuri yako eh?
Ya kwako wewe. Bora wewe. Bora. Acha huyo mabebe wengine nuku.
Onyesheni. Tawaonyesha. Yaani mimi lazima nyinyi waonyeshe. Ndio mtakapojua kama mimi ni nani. Washenzi wakubwa nyinyi.
Kaka, hatufiki tu rafiki yangu.
Oya. Bado kidogo tu tunafika.
Da, mwanangu kwa tunaenda mkoani. Ah. Wewe umepajuaje huko?
Amna, tushafika, sio mbali sana.
Umepajuaje?
Changamsha basi tuwahi.
Bwana. Bwana hapa ndo nyumbani bwana. Tushafika. Karibuni. Baada ya safari ndefu hatimaye tumefika. Bwana. Bwana, unajua kuna jambo tumekosea. Vile tulivyomfanyia yule bibi sio kabisa.
Ah. Afu ujue Samiri leo unazingua. Wewe unataka yule bibi sasa atujazie sisi watu. Eh? Unataka na kijiji watoke kule waanze kujazia. Wewe sisi hatujazingua.
Yule bibi tumemkosea. Kwa sababu sisi tumemwagia maji. Afu isitoshe wewe umeenda umekojoa kwenye mazao yake. Wewe unaona hiyo fair? Ungekuwa wewe ungekubali?
Sikia. Oya, sikia. Unajua huyu kichwa chake kama kina mahangover. Kwa hiyo tafutia hata bia mbili kwanza kidogo azemu.
Ah.
Poa bwana. Karibuni.
Huyu kama mvinyo atapiga mvinyo mpaka aseme basi.
Oya, karibuni, karibuni bwana. Tushafika hicho.
Apewe tungi wewe.
Bwana, nafikiri huku mbele tayari Mmeshaona mazingira, sasa hivi tunataka tuone huko nyuma. Sasa sio kule mnaenda kuparamia mipapai ya watu, hapa itazuka balaa. Mmeona nyumba hiyo hapo nyeupe hiyo? Pale ndo mpaka unapoanzia eh.
Yaani katika watu ambao wanastahili pongezi, kwa ndugu yangu unastahili pongezi kubwa sana. Katika watu ambao hawachaguagi machaguo ya uongo, na wewe ukiwemo. Kuchagua eneo kubwa kama hili, una bonge la eneo, yani eneo lako ni kubwa. Lakini sasa kuna maswali hapa najiuliza. Hapa atakuja kukaa yule wa Kinondoni au atakuja kukaa yule wa Sinza?
Wale watoto wa kishua bwana, wale mboga saba waje huko kijijini kufanya nini bwana? Walete watoto wazuri kama wale, mwisho wa siku wanaota vigimbi eh? Wale kuja huku hawawezi bwana. Huku ni kwa ajili yetu sisi, tukijisikia kuja kuchill, tunajisikia kutulia, kurefresh mind, tunakuja sehemu kama hii tunatulia. Hii ni kwa ajili yetu bwana, au unasemaje?
Oya wanangu, mimi nishachoka wanangu kukaa hapa mpaka dakika hii yani. Kama ningejua kuna kulala huko hata nisingekuja wanangu. Mwenyewe na mipango kibao huko ya kufanya washikaji zangu. Kama vipi tujikatae tu turudini, mimi nishachoka.
Afu yule leo mimi nikajua mjanja kumbe faa. Yaani mwanangu nyumba kubwa kama hii, mazingira moto moto kama haya. Yaani kabla sisi tufanye sherehe hapa tunabidi tule gambe saa 2 saa 3 giza giza. Tusepe au vipi mwanangu Frank?
Bwana sikilizeni, mimi ngoja nifanye mchakato niwaletee pombe. Nyie kama vipi? Ingieni ndani hapo.
Hilo ndo la msingi.
Ingieni ndani mnisubiri.
Sema nini mwanangu, niletee kile cha kwangu kidogo.
Wewe wangu gambe unataka hapo.
Fresh, mimi naleta faster tu.
Ndio wala mgaigae.
Jana wewe mtoto.
Unataka kulewa hapo.
Pikipiki wewe.
Poa. Karibu.
Hapo anzaga hiyo.
Yaani burudani. Makoti uzito, uzito sio makoti.
Nataka tuondoke mapema nyumbani.
Hawa wangu unajiachia tu, unasikilizia gambe tunywe. Wangu unakunja tu sura. Unakunja tu sura.
Achana mimi.
Sisi tunasherehekea.
Unaletea mimi kabisa kiwanzi mwanangu. Mimi na mipango kibao mwanangu.
Poa.
Hapa jana nataka nikabidhiwe mgodi.
Lete basi.
Wazee.
Lete vitu mwana. Lete vitu.
Tuendelee kuserebuka humu humu.
Sure.
Sasa
Sasa
shika kwanza, tulia bwana.
Mambo gani?
Yaani hapa lazima nani anatumia hii kwanza?
Unaambiwaje? Gambe mitungi tunakunywa lakini tusinywe Kwa hiyo pombe yote na cheni mimi.
sana.
Ngoja kwanza wewe shika kwa sababu nataka hii hapa. Fanya shika kwanza.
Oya, vitu vyangu umechanganyia au ndio unaletea mambo huko?
Oya, nani mpe? Sasa sikilizeni mshikaji niwaambie. Hapa bwana ndio sehemu sahihi ambapo tunataka kupanga mambo yetu, tunakuja tunakutana hapa. Jambo lolote ambalo tunataka kulifanya kwenye maisha linaanzia hapa.
Oya. Wewe si ndio DJ?
Hapa tunawasha. Unakula ngoma.
Nataka kuimba lakini siimbi sana.
Sana.
Wewe gonga biti lakini usigonge sana.
Sana.
Ikigonga sana inakuwa ni noma sana.
Sana.
Sauti iko juu wakati unapunguza chungu usipunguze sana.
Sana.
Kama unapenda penda lakini usipende sana.
Sana.
Ukipenda sana inakuwa ni noma sana.
Noma sana.
Utashindwa kula na mwisho utakufa. Kama unasoma soma lakini usisome sana. Kama unaiba iba lakini usiibe sana.
Ngoma hizi. Hizi ngoma.
Oya, tulia oya.
Kuwasikiliza watu wazima.
Mbona kama
Kuwasikiliza watu wazima tu hizi ngoma. Watu wadogo huwezi kuwasikiliza hizi ngoma hizi. Hawaziwezi.
Oh, shazoea wale mablaza
lakini usifanye sana inakuwa
sana.
Yaani hapa usitoe mimba kwa sababu noma, ukitoa mimba inakuwa ni noma.
Vipi kaka? Una ugeni kwani ndugu yangu?
Mimi sina ugeni wa mtu yoyote, labda kama kuna dharura tu.
Oya mwanangu, au niende?
Ngoja kwanza.
Habari
Jackson,
Oh, wewe.
mwache.
Wewe.